Masalheri Azizi mtazamaji, natumai ubeheri wa siha popote ulipo na karibu kwenye taarifa zetu za runinga ya Look Up jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 19 mwezi ni wa Januari. Ni mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia na asante sana kwa kuungana nasi, lakini mwanzo hebu tupate baadhi ya yaliyomo. Na kwenye Look Up Weekendi, Wakenya kugharamika zaidi baada ya mahakama kuruhusu sheria ya afya kuendelea, huku mahakama hiyo ikibatili uamuzi wa mahakama kuu wa kusimamisha sheria hiyo.
When you look at the skin, the skin looked like it was cut with a sharp object. But when you look at the bone, it was sawed off with what looked like a hacksaw.
Uchunguzi wa maiti ya mwanafunzi Rita Waeni aliyepatikana ameuawa katika chumba cha kukodisha wabaini alipitia unyama wa hali ya juu baada ya kuwekewa dawa kwenye kinywaji. Na magavana wateta baada ya serikali kuu kuchelewesha kutoa mgao wa kaunti kwa miezi mitatu mtawalia. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Waweza kuandamana nasi hadi tamati kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pamoja na ukurasa wetu wa Facebook, YouTube na pia X. Jina langu ni Ruga Ival. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Filista Adondo, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Viongozi wanawake nchini wamekashifu vikali visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vimekithiri nchini. Wakiongozwa na mshauri wa rais wa masuala ya jinsia Harriet Chigai, viongozi hao wamesema kuwa serikali inaweka mikakati ili kuwalinda wanawake kutokana na dhuluma za kijinsia. Brian Amwai na ripoti zaidi.
Visa vya mauaji dhidi ya wanawake vimekithiri nchini kwa siku chache zilizopita, huku mwathiriwa wa hivi karibuni akiwa ni Rita Waeni.
Starlet Wahu, Rita Waeni, and just yesterday a woman who was killed by her husband.
Viongozi wanawake nchini wamejitokeza kukashifu visa hivi.
Hence, we are standing here today as women leaders from all walks of life to not only condemn the violence meted upon women and girls, but also have an intimate conversation on how we can all participate in stopping the vice within the society. It is therefore my commitment and our commitment that of the government to do all within our power, first to nab the suspects, but to also urge the judiciary to expedite cases of intimate partner violence.
Comes to matters murder, nobody should celebrate. Nobody should even try to justify why another human being should die. And we want to ask that as you cover this issue, we request that you don't bring the line that tries to suggest that a murder could be justified in whatever case.
Mwaka huu visa vinne vya mauaji dhidi ya wanawake vimeripotiwa, huku viongozi hawa wakitaka hatua kali kuchukuliwa.
To exercise caution on how, with whom they interact with on social platforms. This is because GBV has now taken the form of technologically assisted or facilitated gender-based violence.
We also need to collaborate with technology companies. There must be concerted efforts to work with social media platforms and online service providers like Airbnb to enhance safety features and reporting mechanisms, because their cooperation is vital and it is important.
Viongozi hawa wametaka Wakenya kujitokeza ili kupambana na visa hivi.
The vice against women and girls is because the society has made it a norm. The societal frock is completely torn. Despite the fact that government has already put in place certain measures, the laws are there, the institutions of investigations are there. But let us ask ourselves, what is the root cause of all this evil? It's with us. It's with you. It's with me. It's in our households. It's in our villages.
Mwaka uliopita visa 152 viliripotiwa nchini. Hii ni data iliyorekodiwa na Femicide Count Kenya, huku idadi hiyo ikihofiwa kuwa zaidi, kwani kuna visa vingine havijarekodiwa. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Na kwingineko mtazamaji, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na mumewe Murega Baichu wameendelea kujitenga na mauaji ya mwanabloga Daniel Muthiani almaarufu Sniper. Katika mahojiano na vyombo vya habari, gavana Kawira amelaumu asasi za uchunguzi kwa kujikokota katika kubaini aliyehusika na mauaji hayo. Aidha, anasisitiza uchunguzi wa mauaji ya mwanabloga huyo umechukua mkondo wa siasa, hali ambayo inatishia kupatikana kwa haki. Ebi Kadenyi na mengi zaidi.
Siku chache tu baada ya nduguye gavana Mwangaza Vincent Mureithi na mlinzi wake Kenneth Murangiri kupelekwa kotini kwa madai ya kuhusishwa na kifo cha mwanabloga Daniel Muthiani, gavana Mwangaza sasa amejitokeza na kuongea na wanahabari na kusema kuwa familia yake imekosewa heshima na inaonewa na wapinzani wake wa kisiasa.
Kama gavana wa Meru nilisema sitaongea wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini sasa ni wakati wetu wa kuongea. Number 2, mulikuja hapa tena mkabeba simu za wafanyikazi wangu wote mpaka ya huyu mtoto mkabeba, mkaandikisha statement mpaka ya huyu mtoto. Mumepata nini kwa simu zao? Mkachukua simu ya mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mkachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mkabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona mna update mambo nusu nusu?
Gavana Mwangaza anashikilia uchunguzi wa kifo cha Sniper unatekelezwa kwa misingi ya siasa, hali ambayo itapeleka kupatikana kwa haki ya bloga huyo. Mwangaza aidha ametaka idara za upelelezi kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni wote waliohusika na mauaji hayo, akitaka familia ya mwenda zake kufidiwa kwa kumpoteza mpendwa wao.
Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari.
Yes.
Hakuna muoga. Na ningependa CS ajue ya kwamba mimi si nominated governor, my friend.
Yes. Yeah.
I'm not a nominated governor. I'm a duly elected governor.
Mume wa gavana huyo Murega Baichu akimunga mkono Kawira amekariri familia yake itashinikiza kulipwa na asasi za uchunguzi baada ya kuhusisha familia hiyo na mauaji ya mwanabloga huyo bila ushahidi wowote.
Kuna watu walichukua advantage ya kutafuta justice ya Sniper. Na justice ya Sniper pia sisi tunaiunga mkono apate justice na familia yake ipate justice. Lakini wanasiasa waliingilia kati, ikawa sasa kuna wale wanatafuta justice ya ukweli na kuna wale wamechukua advantage kuingiza siasa kwa haya maneno.
Ibikadenyi, Runinga ya Look Up.
Mbali na hayo mtazamaji, baraza la magavana limesema huenda huduma zikasitishwa katika kaunti mbalimbali iwapo serikali haitotoa mgao wa kaunti haraka iwezekanavyo. Magavana wanasema hawajapokea fedha za kaunti kwa miezi mitatu mtawalia, hali ambayo sasa imeanza kutatiza kazi zao. Baraza hilo aidha linataka utata wa vifaa vya matibabu kati ya serikali na kaunti waangazie kikamilifu ili kufanikisha utoaji wa afya nchini Kenya. Baraza la magavana wakiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru wameainisha changamoto wanazopitia kufuatia mapendekezo mapya kutoka kwa serikali kuu. Wakiangazia sekta ya elimu, wamedokeza kutokumbatia kamwe mapendekezo ya jopo kazi la elimu, wakieleza kuwa halikuzingatia mifumo ya utaratibu wa elimu kwenye gatuzi.
Efforts by counties in transforming the devolved education functions assigned to them by the Constitution. Having gone through the full report, its recommendations, and the negative impact it poses on to devolution, we as a council reject in toto the recommendations by the Working Party on Education as they undermine the basic structure and framework of the management of education by the counties. Further, we call upon the Kenya National Union of Teachers to support the spirit and letter of the Constitution.
Aidha, kwenye sekta ya afya, baraza hilo limefichua kuwa ili kutekeleza mifumo mipya ya utendakazi, serikali kuu itawajibika kwa asilimia fulani kwenye hatua ya kwanza kupitia Wizara ya Afya, na hii ni kwa lengo la kufanikisha mpito fanisi kwenye wizara hiyo. Hata hivyo, magavana hao walilalamika kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti, wakidokeza kuwa madeni ya kaunti ni kama vifuatavyo kufikia tarehe 19 mwezi wa Januari mwaka huu.
Treasury have submitted their recommendations on the vertical revenue sharing for the financial year 2024-2025.
The projected shareable revenue for the financial year 2024-2025 amounts to Kenya shillings 2.958.6 billion, out of which the Council rejects the CRA proposal of 398.14.
Kaunti 24 zinadai Wizara ya Fedha kima cha shilingi bilioni 17.48 hazina ya mwaka uliopita mwaka 2023. Kaunti zote 47 zinadai kima cha shilingi bilioni 30.83 mwaka 2023. Nazo kaunti zote 47 zinadai mgao wa bilioni 32.76 mwaka huu wa 2024.
Instead, the Council proposes at a minimum that the county equitable share to be Kenya shillings 450 billion for the financial year 2024-2025. This will factor in adjustment for the revenue growth, adjustment for inflation, and the Road Maintenance Levy Fund RMLF projected allocation of 10.5.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari. Matokeo ya upasuaji wa mwili wa Rita Waeni aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT ambaye baadhi ya sehemu za mwili wake zilipatikana katika chumba cha kukodisha almaarufu Airbnb yamebaini marehemu aliuawa kwanza kabla ya mwili wake kukatakatwa kikatili. Mpasuaji wa serikali Johansen Oduor aidha amesema sampuli za damu zimepelekwa kwenye maabara kuchunguza iwapo kinywaji alichopewa kilitiwa dawa hatari. Stanley Lugaria na ripoti hii kwa kina.
Matokeo ya upasuaji wa maiti ya Rita Waeni aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha JKUAT umebaini kuwa aliuawa kikatili na kisha sehemu za mwili wake kurundikwa katika mashuka na mifuko ya plastiki na hatimaye kutiwa katika pipa la takataka katika nyumba za kukodisha za Greenspan Airbnb apartment.
So upon examining the body, what I found was it was a young girl who had her body disarticulated. There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. This is the first time I've come across such an incident. I've never, in my forensic life, I've never come across.
Ripoti ya uchunguzi wa mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor uliofanywa mbele ya kiongozi wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Kasarani Jimmy Kimaru, miongoni mwa maafisa wengine, umebaini msichana huyo wa umri wa miaka 20 aliuawa kwanza kabla ya mwili wake kukatwakatwa katika vipande na mtu anayedaiwa kuwa na ujuzi huo.
There also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk.
Oduor amefichua mwili wa Waeni ulikuwa na harufu ya pombe ambayo unashukiwa kuwa huenda mwenda zake alinyweshwa au alilazimishwa kunywa kupitiliza kabla ya kuuawa, akielezea kuwa uchunguzi zaidi wa sampuli umepelekwa kwa maabara kubaini iwapo kinywaji hicho kilitiwa dawa.
Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood. We've taken samples for analysis. One thing also we saw is that this person who did all this also tried to clip up the fingernails for reason which I might not be able to know. And to us as scientists, when you see fingernails clipped away, we think probably the person who tried to hide evidence so that now we are unable to get his DNA from this victim.
Waeni kutoka kijiji cha Mkimwani, kaunti ya Makueni, mwanafunzi wa mawasiliano wa mwaka 3 wa JKUAT, alikutana na kifo chake cha kutisha ndani ya bafu katika chumba cha kukodisha almaarufu Airbnb kilichopo kando ya TRM Drive baada ya kusafiri kutoka kwa shangazie Syokimau Machakos. Waeni akijipata katika mtego wa mwanaume katili katika mtandao wa kijamii wa Instagram.
When you look at the skin, the skin looked like it was cut with a sharp object. But when you look at the bone, it was sawed off with what looked like a hacksaw. So this is a person who knew what he was doing here.
Watuhumiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo, huku mtuhumiwa mkubwa mwenye asili ya Kinigeria akikamatwa katika uwanja wa JKIA akijaribu kutorokea Abuja. Watuhumiwa wengine wanne akiwemo mmiliki wa nyumba hiyo ya kukodisha Priscilla Maina wanaendelea kuzuiliwa na polisi kwa siku 10 kubaini mhusika wa mauaji hayo ya kikatili. Kulingana na ripoti ya mpasuaji wa serikali Johansen Oduor, ni dhahiri kwamba mwenda zake Rita Waeni aliuawa katika kifo cha kinyama. Licha ya hayo, familia tayari imekata tamaa na usafirisha mwili tayari kwa mazishi. Stanley Lugaria, Luninga ya Look Up, katika makavazi ya Nairobi.
Mbali na hayo, mtazamaji, wakili mashuhuri Ahmed Nasir Abdullahi sasa anaelekea katika mahakama ya Afrika Mashariki kubatili uamuzi wa mahakama ya upeo nchini wa kumzuia yeye na kampuni yake ya sheria kuhudumu au kuendeleza shughuli za sheria nchini. Ili kujua athari za maamuzi ya mahakama kwa wakili huyo na changamoto anazokumbana nazo, runinga ya Lookup imemhoji wakili Robin Karani. Tupate mahojiano hayo ya moja kwa moja.
Chief Justice Madam Martha Koome ako na nguvu kulingana na sheria ya mawakili ambayo inaitwa Advocates Act ya kuweza kumshutumu wakili ambaye katika kesi anaonekana kuwa na uraibu. Na kwa hivyo kusema kwamba sio halali nitakuwa kidogo nimepita mpaka. Ndio kwamba koti lenyewe na jaji mkuu wako na ile power ama authority ya kufanya mambo mbili tatu kwa wakili ambaye anafanya makosa kwa kesi yake. Anaweza kuwa ako na kitu tunaita conflict of interest, anaweza kuwa amekosa kufuata amri ya koti ambayo ni contempt of court, na anaweza kuwa pia ako na professional misconduct ya kwamba vile anavyojibeba sio haistahili kwa kitu tunaita officer of the court. So pale kwa hiyo mchakato unajipata ya kwamba ndio kwa pande moja jaji na koti wako na nguvu kiasi ya kumrekebisha wakili ambaye anaenda nje, lakini utapata ile kitu ambayo inafanya Ahmed Nasir awekwe kwenye hiyo marufuku ni kesi ambayo ilifanyika wakati jaji mkuu ambaye hapo saa hii hakuwa ameingia kwenye koti kuu la Kenya. Kwa hivyo ilifanyika na jaji mkuu akiwa David Maraga, na sasa wameamua kutumia hiyo kama kwa sababu hii wakati mkono mmoja wa serikali ambao ni judiciary umekuwa ukipigana na executive unaoongozwa na rais, na walikuwa wameongelea kuhusu maridhiano na mazungumzo kati yao kulingana na mambo yenye wanabishania, na ukapata pale Senior Counsel Ahmed Nasir akaweza pia yeye kuingia kwenye mitandao na kuongelea mambo haya na kusema ya kwamba mkono wa judiciary umekuwa na corruption mingi, na ndipo wakaingilia kati wakasema kwamba tulipokuonya mara ya kwanza katika ile kesi inakaa haukusikia, kwa hivyo tumekufungia wewe, tumefungia wale ambao unafanya kazi nao, na tumefungia wakili yeyote kukusimamia katika Supreme Court. Na hapo ndipo unapata mawakili ama chama cha mawakili kinasimama na kusema haiwezi kuwa hivyo, sababu leo itakuwa Ahmed Nasir, kesho itakuwa mimi Karani. Yeye mwenyewe kama senior wetu ama ambaye amechukua hiyo taji la senior counsel, ameona ni vyema kuenda kwenye koti la East Afrika Mashariki kuongelea kuhusu mzogo kati yake na jaji mkuu wa Kenya. Hii opportunity ambayo Ahmed Nasir ako nayo inaweza apply kwa pale, kwa sababu sio yeye peke yake. Kesho inaweza kuja ikawa mimi. Hao Supreme Court ambao wamemfungia wakisema wamemfungia yeye, wamefungia wale ambao wanafanya kazi kwa ofisi yake na wakili yeyote ambaye atafika kwenye Supreme Court kumsimamia Ahmed Nasir. Kumaanisha kisheria inatufungia sisi wote kama mawakili, inafungia wale ambao wanafanya kazi na yeye, na pia inafungia Mkenya wa kawaida, kwa sababu wewe kama mnunuzi wa products na mnunuzi wa services, kiusheria inakuwa ni ile kitu tunaita legal services. Wewe kama mnunuzi wa legal services uko na haki ya kumchagua yeyote.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake ya masaibu ya wakili Ahmed Nasir inanipatia awamu ya kwanza kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke hapo ulipo, maana nitakuwa ninarejea na taarifa nyingine.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi.
which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Next time panga line.
Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kujitazamia runinga ya Look Up. Serikali imepata afueni ya muda baada ya mahakama ya rufaa kubatili uamuzi wa mahakama kuu wa kusimamisha utekelezwaji wa sheria ya afya kwa wote nchini. Uamuzi huu sasa una maana kuwa serikali iko huru kuendelea na mikakati ya kutekeleza sheria hiyo hadi pale kesi dhidi yake itakaposikilizwa na uamuzi rasmi kutolewa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Henry Tende, kila Mkenya mwajiriwa sasa atalazimika kukatwa asilimia 2.75 ili kufanikisha utekelezaji wa sheria hiyo mpya ya fedha.
Mzigo wa ushuru kwa Wakenya unazidi kuongezeka kila uchao. Sasa ni dhahiri shahiri makato ya kufanikisha sheria mpya ya afya ya jamii yataanza kukatwa rasmi. Uamuzi wa mahakama ya juu uliositisha utekelezwaji wa sheria hiyo sasa umebatilishwa na mahakama ya rufaa. Katika uamuzi wake, mahakama ya rufaa imeruhusu serikali kuendelea na mikakati ya kutekeleza sheria hiyo hadi pale kesi inayopinga sheria yenyewe isikizwe na kuamuliwa. Kabla ya uamuzi wa leo, Rais William Ruto ameendeleza vita vikali dhidi ya idara ya mahakama, akiitaja kama inayosambaratisha miradi ya serikali. Aidha, ameilaumu idara hiyo akisema imegubikwa na visa vingi vya ufisadi.
Familia nyingi, watu wengi wanaumizwa, wanawekwa kwa umaskini kwa kuuza mali yao, kuuza ng'ombe, kuuza plot, kuuza shamba, kwenda kulipa bili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Tunafanya harambee kila siku kwenda kulipa watu madeni ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia hii shida tutatatua. Na nikawaambia hata ile pesa ya NHIF ambayo saa hizi mnalipa 500 kwa wale watu wenye mapato ya chini, niliwaambia tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. Na niliwaambia vile vile ule mtu ambaye hana uwezo wa kulipa hata hiyo 300 tutawalipia kama serikali ya Kenya. Na jambo la tatu nikawaambia tutaweka hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund ambayo italipa ile magonjwa magumu kama kansa, kama saratani, kama hypertension, diabetes na zile zingine. Hiyo mpango yote mimi nimefanya. Mlipiga kura tukapitisha manifesto.
Mimi nikaenda bunge nikapitisha sheria 4. Hawa wabunge wenu wamenisaidia tukapitisha sheria. Mimi nimeweka sahihi, kidole iko sawa. Alafu ati kuna watu wachache wameenda kotini kwenda kusimamisha hiyo mpango.
Haijulikani iwapo uamuzi wa mahakama ya rufaa umejiri kufuatia vitisho vya rais vya kukabiliana na mahakama hiyo na majaji wasiowajibika. Sheria ya afya ina maana kuwa kila Mkenya mwajiriwa atatozwa ushuru wa asilimia 2.75 kutoka kwa mshahara wake kufanikisha sheria hiyo mpya ya afya. Henry Tendanyula, Look Up TV.
Naam, tukiangazia taarifa nayo ya elimu, wazazi wengi mtazamaji, wanapowapeleka wanao shuleni kwa ajili ya muhula wa kwanza mwaka 2024, Rose Mbithe ni mmoja wa wanafunzi wengi ndoto zao za masomo zinazidi kufifia kufuatia ukosefu wa karo. Mbithe ambaye ni yatima alifanya mtihani wa KCPE katika shule ya kibinafsi ya Ewasonyiro mwaka jana na kuzoa alama 326. Safari yake ya elimu ya msingi haikuwa rahisi, kwani iligharimu hisani ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kuweza kukamilisha masomo yake. Mwanahabari wetu Beatrice Ilavonga anadokeza masaibu ya Rose Mbithe ambaye licha umaskini ambao unatishia kuangamiza masomo yake, angali ana ndoto siku moja atafuzu kama daktari mashuhuri nchini.
Katika shule za upili nchini, pilka pilka za kupokea wanafunzi waliomaliza mtihani wa KCPE mwaka jana zinaendelea. Ila kwa Rose Mbithe ambaye ni miongoni mwa wanafunzi zaidi ya milioni 1 waliokalia mtihani huo, ndoto ya kujiunga na kidato cha kwanza bado haijatimia kutokana na ukosefu wa karo.
Niliweza kuitoa shule ya Suswa Girls, lakini sikuweza kupata mtu wa kunisaidia. Kwa hivyo ningeomba unisaidie niweze kwenda form 1.
Mwanafunzi huyu ambaye ni yatima alikamilisha mtihani wa KCPE katika shule ya Wasonyiro Bright Academy kisha akazoa alama ya 326. Hata hivyo, kutokana na hali ya umaskini bado hajapata kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Suswa iliyo eneo la Narok, jambo ambalo linampa wasiwasi si haba.
Sikuweza kupata pesa ya kunipeleka secondary. Ningetamani nikiwa mkubwa niweze kuwa daktari, lakini sikuweza kupata msaada, sikuweza kupata mtu wa kunipeleka form 1. Nilikuwa naomba msaidizi wenu.
Tangu kufariki kwa mzazi wake mwaka wa 2022 baada ya kuugua kwa muda mrefu, Mbithe ameishi kwa kutegemea usaidizi kutoka kwa aliyekuwa rafiki wa mama yake Felista Mutie, mjomba wake na mwalimu mkuu wa shule ya Wasonyiro Bright Academy ambaye amekuwa akimruhusu kusoma bila ya kutoa malipo yoyote. Ila sasa kibarua cha kujiunga na shule ya upili ni kitendawili ambacho hawajaweza kukitegua hadi sasa.
Mamake alikuwa single mother, alianga last year but one, na akaweza acha huyu mtoto na katoto kengine ka 4 years. Tumejaribu kung'ang'ana na hao watoto, mimi kama rafiki ya mama na ndugu yake mama, isipokuwa ndugu yake ana uwezo ule mkubwa vile.
Juhudi za kumtafutia mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 15 ufadhili kutoka kwa wahisani zimeambulia patupu, huku ombi likitolewa kwa yeyote aliye na uwezo kujitokeza.
Sababu mtoto alikuwa mwerevu sana, kamesoma, kametia bidii, isipokuwa na hizo changamoto zote amepitia, kutokuwa na mama ama wazazi, ameng'ang'ana na amejaribu kupata marks 326 katika KCPE yake. Results zimetoka na hatujapata usaidizi wowote kutoka anywhere. Mtoto ako nyumbani anajaribu kusumbua ngoo yake, ananisumbua, sina hiyo uwezo ya kuweza kumpeleka shule.
Ni ari ya kila mzazi kumpa mwanawe elimu ili kuweza kutimiza ndoto zake. Hata hivyo, wazazi wengi nchini wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa karo, ila Mbithe ana matumaini kuwa ndoto yake ya kuwa daktari itatimia. Beatrice Ilavonga, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, sasa tunyambue nyayo hadi viwanjani. Waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba amesema kuwa serikali itajenga kambi ya wanariadha katika uga wa shule ya msingi ya Cherondo iliyoko eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi ili kusaidia kukuza talanta za riadha miongoni mwa vijana. Uwanja huo pia utatoa mafunzo maalum na kuwanoa wanariadha kwa mashindano anuwai.
Alafu hapa Kaberere hiyo training center tutaipatia nguvu, na hizo shule umeombea uniform, tutaleta uniform na mipira ili tuhakikisha kwamba agenda yako ya michezo na kuinua vijana hapa kwenye constituency nzima inafaulu, because it's the most unique, it's the most special kind of run in the whole continent of Africa, not just in Kenya. It's a very, very special athletics event. And we want to curate it, we want to model it as a special attraction to Tinderet and to Nandi County.
Nayo raundi ya 19 ya ligi kuu ya kandanda nchini kuendelea hapo kesho. Mabingwa watetezi Gor Mahia ambao wako kileleni mwa jedwali kwa alama 44 watashuka ugani Kenyatta katika kaunti ya Machakos kumenyana na Tusker FC. Shabana FC watakuwa mwenyeji wa Ulinzi Stars. Bandari FC watapambana na Kariobangi Sharks miongoni mwa mechi nyingine kama ilivyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Nayo ratiba ya AFCON, mabingwa watetezi wa kipute cha AFCON Senegal kucheza mechi yao ya pili hii leo kwenye kipute cha AFCON ambacho kinaendelea nchini Ivory Coast. Senegal watamenyana na Cameroon saa 2 usiku, kisha Guinea wacheze na Gambia saa 5 usiku. Kwingineko mtazamaji, ligi kuu ya kandanda ya Uingereza kuendelea hapo kesho, wakati Arsenali watacheza dhidi ya Crystal Palace ugani Emirates, kisha Brentford wamenyane na Nottingham Forest. Ratiba kamili ya mechi za EPL ni kama ilivyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Na mtazamaji, na zimekuwa dakika 32 za kukupasha ambayo yamekuwa yakijiri humu nchini na nje ya taifa la Kenya. Zangu ni shukrani za dhati kwa kuungana nasi. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Filista Adundo, nami jina langu ni Ruga Ival. Hadi siku nyingine, panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana.
We value your feedback and welcome your complaints about our program.